Kama mnavyofahamu, usafirishaji haramu wa binadamu ni moja ya uhalifu unaovuka mipaka ambao unatishia dunia kwa sasa. Ni uhalifu unaotishia dunia kwa namna mbalimbali, na wahanga wakubwa wa uhalifu huu ni watoto wa kike pamoja na wanawake, zaidi ya asilimia 71. Na maeneo ambayo yameathirika zaidi ni maeneo ya kijijini ambako hata taarifa hazifiki. Taarifa sahihi ya namna gani haya matukio yanatokea, viashiria vya usafirishaji haramu wa binadamu ni vipi, akina nani wanahusika na usafirishaji haramu wa binadamu, hizo taarifa hazifiki mahala kwingine. Ndio maana tukasema tukutane na waandishi wa habari, tuwape mafunzo, mjue usafirishaji haramu wa binadamu ni nini, viashiria vyake, unatokea katika mazingira yapi na yapi, athari zake kwa jamii ni zipi, ili sasa mtakapotoka hapa mkawe ni jicho la jamii. Mkawe ni jicho kwa maana ya kuibua hivi visa fiche, kuhabarisha jamii na kuhakikisha ile mitandao yote ya hawa wanaofanya huu uhalifu inakatwa kabisa na kufanya jamii yetu kuwa salama dhidi ya hawa wahuni wanaofanya vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu. Hali sio nzuri, hali sio nzuri. Tanzania imeendelea kuwa ni chanzo, mapitio na mkondo wa usafirishaji haramu wa binadamu. Tumeona watoto wa kike kwa kiume wakisafirishwa kutumika katika sekta mbalimbali. Tumeona watoto wakitumikishwa katika sekta nyingi za uzalishaji mali. Tumeona visa mbalimbali vimeripotiwa, mashamba ya tumbaku, migodini huko tuna ripoti mbalimbali za watoto wa kike kwa kiume wakitumikishwa kwenye sekta ya ngono, na sasa hivi tunaona na vitendo vya usafirishaji haramu wa viungo vya binadamu naanza kujitokeza. Nakumbuka kesi ya huyu binti anaitwa Asimwe Novat, kisa ambacho kimetokea juzi tu, bado ni kisa kibichi, kesi inaendelea mahakamani huko Bukoba. Hiyo that's a typical case ya organ trafficking.
Kiukweli mafunzo haya nilikuwa sijapata kwa siku nyingi sana. Nilikuwa nasoma soma tu japo kwa ufupi kwenye mitandao ya kijamii huko, kwenye magazeti, lakini kwa leo kupata mafunzo kama haya basi itaenda kunibadilisha namna ya kuweza kuandika habari kama hizi za usafirishaji wa haramu wa binadamu, namna unavyofanyika. Na imeelezwa kwamba sisi wengine tukiona tu wale wa Somalia wamewekwa kwenye malori wengi tunajua ndio hivyo, kumbe tunaambiwa hapana, sio vile. Kuna vitu vingi tu ambavyo vinafanyika kidunia, tumeambiwa iko vipi, lakini unishtua hasa kwa Tanzania namna vinavyofanyika. Dada wa kazi yule wa nyumbani ukimfanyia ndivyo sivyo, tunaambiwa ni mojawapo ya vitendo vya kiharamu zaidi wa binadamu ambavyo vinafanyika.
Mafunzo haya yamenisaidia sana kwa jamii na kwa ujumla zaidi. Kwanza yananisaidia katika kuelimisha wananchi na jamii kwa ujumla, lakini pia kuandika habari zinazohusiana na masuala haya.
That is in fact also the reason why we do seminars like this, to make this subject more known. As I already mentioned in my speech, whenever I talk to people from international organizations, embassies, and so on, this topic often is quite not very well known. They often ask me, is this really a topic here in Tanzania? So I see there is a need of more information on that field. So I'm very happy that our partner TRI was able to create this seminar for informing the media about this topic and to create the necessary knowledge to report specifically about that topic.
Okay, since we've been conducting different researches concerning your organization,